Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Licha ya mikoa mingine wananchi wake kuanza kuvaa barakoa kujikinga na virusi vya corona, hali ni tofauti kwa mkoa wa Geita ambao bado hawana mwamko wa kuvaa barakoa wakiwa kwenye maeneo ya mikusanyiko kama sokoni na kituo cha mabasi. Mwananchi Digital imetembelea maeneo ya soko la mbogamboga la Nyankumbu mjini Geita pamoja na kituo kikuu cha mabasi na kukuta watu wapo kwenye msongamano huku wakiwa hawana barakoa na elimu pekee walionayo ni kunawa mikono. Wakizungumza na Mwananchi Digital, abiria na wakala wa mabasi katika kituo kikuu cha mabasi mjini Geita wameiomba serikali kuwapima joto wasafiri wanaoingia na kutoka katika kituo hicho ili kutambua kiwango cha joto kabla hawajakutana na familia zao na kusambaza maambukizi.
Vizuri zaidi wangetuletea vile vipima joto. Yaani mtu akapimwa joto pale mlangoni wakati anaingia stendi akapimwa joto, au wakati anateremka kwenye basi akapimwa joto, ikawa ni rahisi zaidi kutambua ameteremka kwenye basi gani, na kama kuna hatua za kuchukuliwa zichukuliwe.
Nia ya kuvaa barakoa ipo, lakini changamoto ni bei na upatikanaji wake.
Zipo, lakini bei yake zimepanda. Zimepandishwa bei yake kwa sababu unakuta barakoa moja inauzwa 3000. Sasa 3000 kwa kazi kama ya kwangu, nafanya kazi kutwa hapa, nalipwa shilingi 2000, nyumbani unataka kachochote, ninunue barakoa kwa shilingi 3000. Wangeangalia basi, wakakemea kama walivyokemea kwenye sanitizer.
Mwamko wa kunawa mikono unadaiwa upo zaidi kwa mawakala wa mabasi, lakini kwa abiria wanaoingia hasa wa magari binafsi, bajaji na bodaboda wanatajwa kuwa wakaidi wa kuvaa barakoa.
Yaani mtu anapoingia stendi anatakiwa anawe, lakini tunapoambia wanawe wanatupatia usumbufu sana. Yaani mpaka sasa inatakiwa sijui tumie nguvu za ziada. Na swala la kunawa ni bure, sio kwamba wanalipishwa, na bomba lipo ni bure na maji yana dawa.
Katibu wa wakala wa mabasi kituoni hapo Joshua William anasema ili kujikinga na virusi vya corona wameweka maji ya kunawa mikono kwenye lango la kuingia na kutoka, na magari yote ya abiria mlangoni wameweka maji, lakini suala la barakoa bado mwamko ni mdogo na elimu ya barakoa haijatolewa kama ilivyotolewa ya kunawa mikono.
Sisi kwa hapa tumejipanga kwa ajili ya hili gonjwa, tumeweka sehemu za kunawia. Kila mtu anapoingia stendi ananawa. Kuna sehemu ya kuingilia, geti la kuingilia magari, sehemu ya kutokea magari. Kuna sehemu zote mbili za kunawia. Kwa hiyo kila mtu anapoingia stendi na kutoka lazima anawe, hata singekuwa sio msafiri.
Subscribe Mwananchi Digital.